Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Lokole yake wewe. Juma Lokole bana naye ameweza kupita na upepo, ametembea na biti. Kuna picha moja tuweza kuwaletea kutoka kwa Timu Zari. Waliweza kusema kwamba sasa jamani, mbona mlisema kwamba Diamond yuko South Africa? Mbona tena anaonekana yuko hapa kawekeana mguu na mwanamke mwenyewe akiwa ni Wema Sepetu kwa sababu ya tattoo iliyoko mguuni. Kwa hiyo mdada ambaye anaonekana mkamwekea mguu mshikaji ambaye pia ni kinaonekana kiatu by the way, na kiatu hicho pia wenyewe kinafanana na kiatu ambacho alishawahi kuvaa Diamond Platnumz. Kuna kipindi cha nyuma hivi kuna viatu fulani vya amevaa Diamond, amevaa mango meusi ya viatu vinataka kufanana, umeona. Sasa wakaenda moja kwa moja na kusema kwamba huyo ni Diamond Platnumz na huo mguu hiyo tattoo ni ya mwanadada Wema Isaac Sepetu. Kwa hiyo hakuna ubishi, wenyewe wakasema kwamba hakuna ubishi na ndo hivyo, na hakuna kuwabadilisha maamuzi yao Timu Zari. Huyo ni Mondi pamoja na Wema Sepetu, ni Mondi na Wema Sepetu. Sasa Juma Lokole pia bana ameweza kuipata basi hiyo taarifa inayo picha, akisema kwamba kwa sababu yeye ameguswa kwa watu ambao ni watu wake, Simba ni bosi wake, Wema Sepetu ni rafiki yake. Sasa yeye ndo atatoa ushahidi wa ukweli kuhusiana na hao watu. Je, ni Simba kweli? Nikiwa na maana ya Diamond Platnumz na yule ule mguu ni wa Wema Sepetu kweli? Juma Lokole amekuja kupost hiyo picha na kuja kusema kwamba naona DM zimekuwa nyingi sana. Naona DMs zimekuwa nyingi sana. We, I say hapana. Afa akacheka akasema kwamba mnataka nilichambue na hili niwekee mwenye hiyo labda, au mnataka niseme nini labda? Kwamba mnataka nichambue na hili au mnataka niwawekee mwenye hiyo labda ni nani, au mnatakaje? Kwa Juma Lokole yeye anamjua mwenye kiatu hicho ni nani, lakini kwa upande wa Wema Sepetu huyo ni Wema Sepetu kama Wema Sepetu, lakini kwenye swala la laba ndo kwenye swala la laba anakwambia nakuja nataka niwaletee na niwaambie ni nani mwenye hicho kiatu, lakini huo mguu ni wa Wema Sepetu. Baada ya kusema hivyo, naona hapo maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, comments za watu zimekuwa ni nyingi nyingi hapa kwa Juma Lokole. Huyu anasema kwamba hapana ise, huyo sio Diamond Platnumz wala sio Wema. Anasema kwamba hapo NJ Juliana siku ya Jumamosi Wema alikuwa na Danzaki, kwamba huyo ni Danzak au ni iPhone used, ana jina lake anaotumia. Anasema kwamba hapo ni NJ Juliana siku ya Jumamosi Wema alikuwa na Danzaki. Kataeni mkubali ukweli ndo huo, kwamba huyo bana ni Danzaki na Wema Sepetu, na si mtu mwingine, huyo ni shabiki. Lakini Juma Lokole hajatuambia ni nani. Amesema kwamba mnataka niwaletee mmiliki wa hiyo laba ni nani, au mnataka nifanye nini? Huyu anasema kwamba kwa hiyo niende kulewa kushangilia au bado? Anasema kwamba kwa hiyo niende kulewa au kushangilia, niende kulewa au kushangilia, au labda ni ya nani jamani? Ni ya Simba au ni nani? Mimi kama ni ya Simba leo nakunywa pombe na lewa. Huyu hapa ni hao ni timu Wema Sepetu. Anakuambia kwamba tuambie Juma Lokole, labda ni ya nani hiyo? Ni ya Simba au ni ya nani? Kama ni ya Simba mimi na leo wa leo, kwamba yuko tayari kwenda kunywa pombe kwa sababu anampenda sana Diamond akiwa na Simba. Kwamba tuambie haraka sana. Huyu anasema kwamba hicho kiatu cha Chris Mziwanda jamani. Anasema kwamba toka hapa usitusumbue. Anasema kwamba hapana, huyo ni Mondi kabisa. Mimi nataka iwe Mondi ili niweze kufly. Anasema kwamba hiyo laba mbona inafanana ya marehemu Hamza. Jamani, jamani. Haya bana. Rest in peace Hamza. Anasema kwamba huyo ni danza kabisa, walikuwa Juliana wenyewe siku ya Jumamosi. Wema Sepetu sasa hivi na Danzaki mambo ni bulbul, mambo ni moto. Kwa wamefika watu wawili, wanasema kwamba ni Danzak pamoja na Wema Sepetu. Kwa sasa hivi Wema Sepetu na Danzak mambo ni bulbul. Siku ya Jumamosi walikuwa Juliana. Kwa hiyo mwenye laba ni Danzak na huo mguu ni wa Wema Sepetu. Hivyo tu wanamaliza waungwana. Wanasema kwamba huyo bana ni Mondi kabisa. Hicho kiatu Diamond alionekana akiwa amevaa. Kwa hiyo sidhani kama kuna wakubisha kwenye hilo swala. Wanasema kwamba hii laba kama nimeiona na mtu fulani hivi kutokea Usafini, au nyie mnasemaje? Sio Simba kweli? Naweza kwamba hivi mpaka sasa bado hamjajua hicho kiatu ni cha nani? Njoni niwaambie mimi mwenye kiatu hicho. Tanzania watu wambea sana. Yaani mpaka mtu anaweza akaomba hata pesa.
Aweze kupewa mchongo kwamba hizo laba ni za nani, ni za Simba au ni za nani? Njoo hapa nikwambie hizo laba ni za nani. Huyu anasema kwamba I say mnapenda umbea. Sema Wema kama Wema, mti mkavu. Ni kama Simba, eti kama kamanda mzee mkavu. Anasema kwamba si Danza huyo. Anasema kwamba Simba hiyo ni ya Simba kabisa, mtupishe sisi, mcreator mwingine tunakataa, tunaamini mmeedit, lakini mimi ninachoamini huo mguu ni wa Simba. Anasema kwamba sitokuwa atakuwa ni Haji Manara huyo. Hicho kiatu atakuwa ni Haji Manara. Maana siku za hivi karibuni kuna video ilikuwa inasambaa wanabambiana. Huyu anasema kwamba ni Danza kijamani, acheni hizo, walikuwa pamoja siku ya Jumamosi, Juliana na walikuwa wanakunywa. Kwa hiyo walikuwa wamekaa meza moja na wanakunywa. Kwa hiyo hakuna mwenye ushahidi tofauti na huo. Anasema kwamba huyu mtoto hana sasa, kwa nini maziwa yamelala? Jamani, sasa kwani tatizo liko wapi? Kwamba hata kama hauna mtoto maziwa yako tabaki vile vile kama ulivyo, kipindi anaanza kubalee zinasimama chuchu. Unavyozidi kukua mabadiliko pia kwenye mwili yanatokea. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba eti matiti yanalala tu kwenye mtu akishanyonyesha. Pia ukishakuwa kule kukua kwako kule mabadiliko lazima yawepo, itafikia point atalala. Unasema kwamba ni ya Simba hiyo laba, sema Manara huyo jamani. Unasema kwamba naona yule jamaa wa kamba za viatu hapo, hapo ndio alichukua kumfunga madam. Okay. Unasema kwamba kama una tatizo lolote la kiafya karibu. Unasema kwamba mpaka Mondi alivaa kiatu cha Hamza. Da, I say Mondi asiba na mfaidi wa Wema Sepetu. Anasema Danza kio jamani bwana msituchoshe. Anasema kwamba mbona kama ya bosi wako Simba. Sema Juma Lokole, walai kutoka jana naona hii posti ila sielewi kabisa. Sasa hivi kwa Juma ndio nikaelewa kabisa kwamba okay, kumbe mwenye kiatu ni Simba. Jana nilikuwa naona tu kinasambaa sana mtandaoni hiki kiatu, nikawa nahisi ni Simba au ni mtu mwingine. Sasa kwa Juma Lokole kwa sababu amemposti basi ni Simba. Anasema kwamba tunajua mwenye laba ni nani, haina haja Juma Lokole kutuambia. Huyu anasema kwamba muweke maana sio muweke bana Juma Lokole, maana sisi tunapenda maumbea na sisi tunapenda pia Wema Sepetu awe na Simba. Anasema kwamba sio Mondi huyu jamani, acheni ukorofi. Huyu anasema kwamba huyu ni Danza, usitaki kutulisha matango pori. Anasema kwamba huyu ni Mrisho Mpoto jamani, hebu acheni basi upuzi wenu. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu wakiendelea kushusha hapa kwa Juma Lokole. Anasema kwamba hii laba nilimuona Simba akiwa amevaa kwenye kichupa cha Naanzaje. Kwa hiyo mimi naamini atakuwa ni yeye kabisa. Huyu anasema kwamba huyu atakuwa ni Haji Manara si mwingine. Maana Wema Sepetu naye siku hizi akamatiki. Jamani, wako umetoka, tutapita nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.